1:21 inasema,
Calling loudly
inaita hekima, anaita kwa sauti kubwa,
at the city gates
kwa mikutano mikubwa
and wherever people
na panye panaingiliwa na watu, malango
come together.
watu wanapokusanyika pamoja.
Wanakusanyika pamoja. Yes.
Biblia inaendelea kusema ya kwamba yeye hekima hutamka maneno ambayo yataleta msaada katika maisha yako. Hekima ananena makubwa ambayo yatakufaidi katika maisha yako. Hebu soma mtumishi Proverbs 1:29 na mtumishi mwingine anapofungua Proverbs 1 verse 7.
1 verse 7.
1 verse 7 mtumishi
To have knowledge,
1 verse 7 inasema
to have knowledge,
kuwa na hekima
you must first have reverence for the Lord.
lazima kwanza uweze kumwamini, lazima uweze kumsikiza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba the beginning of wisdom inatokana na kumcha Mwenyezi Mungu, inatokana na kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika maisha ya mwanadamu, ikiwa unahitaji kupata hekima, hekima yako inaanza unapomwabudu Mwenyezi Mungu, unapomtii Mwenyezi Mungu, hapo ndipo mwanzo wa hekima yako. Mtumishi Methali 2 fungu la 8, na mwingine anapofungua Hosea 6:1, mtumishi mmoja anapofungua Methali 2 fungu la 8, na mtumishi mwingine anafungua Hosea 6 fungu la kwanza, Biblia inasema nini?
Apate kuyalinda mapito ya hukumu
Kumbe hekima anakufanya upate kuyalinda mapito ya hukumu.
na kuhifadhi njia ya watakatifu wa
Oh, kumbe hekima anahifadhi njia ya watakatifu. Kumbe hekima anahifadhi njia ya watakatifu. Biblia inasema nini katika kitabu cha Hosea 6:1?
Hosea 6:1.
Biblia inasema
The people say,
watu
let us return to the Lord. He has hurt us, but he will be sure to heal us.
wanasema ya kwamba wakamrudia Mungu kwa maana amewasikiza na atawarejesha. Kwa hivyo hekima ina demand ya kwamba tumrudie Mwenyezi Mungu. Nani mtumishi amefikia Hosea 4 fungu la kwanza na mwingine anapofungua Hosea 4 fungu la 6, Biblia inasema nini kumuhusu huyu hekima? Hosea ni 4 fungu la kwanza na mwingine anaposoma 4 fungu la 6 inasema
It says, inasema, the Lord has an accusation to bring against the people who live in this land.
Mungu hako na mateto kwa watu ambao wanaishi katika nchi ya Israeli.
Listen,
Inasema sikiza,
Israel, to what he says.
sikiza venye hekima anasema
There is no faithfulness
hakuna uaminifu
or love in the land,
katika nchi
and the people do not acknowledge me as God.
na watu hawapendi Mungu, kumtukuza Mungu kwa maana wamekosa hekima. Biblia inasema ya kwamba kumucha Mungu ndiyo mwanzo wa hekima. Biblia inasema ya kwamba watu katika nchi wamemkataa Mungu kwa maana wamekataa maarifa, na haya maarifa ndiyo yanayomfanya mwanadamu akamkiri na kumjua Mwenyezi Mungu. Mtumishi Hosea ni 4:6 inasema nini?
watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Biblia inasema watu wake Mwenyezi Mungu wanaangamia kwa sababu ya kukosa hekima, hekima ambayo huzalisha maarifa, hekima ambayo huzalisha busara, hekima ambayo huzalisha ufahamu.
Maarifa.
Mtumishi, endelea.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Mungu anasema kwa kuwa wewe umekataa maarifa,
mimi nami nitakukataa
nami Mungu nitakukataa. Ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu.
usiwe kuhani kwangu,
Nitakukataa usiwe kuhani kwangu,
kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako.
kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu umekosa hekima, kwa sababu umekosa sheria, kutii sheria zake Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anakukataa sasa. Kama hujui sheria inapatikana wapi, nenda mpaka kitabu cha Kutoka mlango ni wa 20, utapata kusoma amri zake Mwenyezi Mungu, utapata kusoma sheria zake Mwenyezi Mungu. Pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Biblia pia inasema ya kwamba ukitaka kujua amri zake Mwenyezi Mungu, Kumbukumbu la Torati ni 5. Biblia inasema watu wa Mungu wamekosa maarifa, kwa maana hawatii Torati, hawaelewi Torati inasema nini. Torati ni sheria 10 alizopeana Mungu kwa Musa katika mlima mtakatifu, mlima wa Sinai. Biblia inasema nini, mtumishi? Umekwisha kumaliza kusoma? Tuende kitabu cha Ufunuo 1:6 inasema nini? Ufunuo ni 1:6. Biblia inasema nini?
Inasema,
Inasema hivi: ikiwa utakataa hekima, Biblia inasema alitufanya
and made us a kingdom of priests
kutufanya ufalme wa makuhani,
to serve his Lord and Father,
kumutumikia Mwenyezi Mungu
to Jesus Christ
kwake Yesu Kristo,
be the glory and power forever and ever. Amen.
utukufu ni kwake milele na milele. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba tukikataa Torati hatuwezi kukubaliwa kuwa makuhani, kwa maana Biblia inasema ya kwamba Mungu amekwisha kutufanya makuhani, amekwisha kutufanya ufalme wa makuhani. Kwa hivyo unapokataa Torati hautakuwa katika ukuhani, ndivyo Biblia inasema. Kumbuka, katika kila karne watu walikuwa wanamtafuta Mungu, lakini wakiwa wamekataa Torati. Katika wakati wa Mafarisayo, mnakumbuka ya kwamba walikuwa wakisema wanamsikiza Musa, wanawasikiza manabii, lakini Yesu anapowaambia mimi ndio mkate wa uzima niliyetumwa kutoka mbinguni kwa Baba, wanasema wamtambui, wanasema wamjui. Na Torati kutoka Musa na manabii na wote waliopewa neema walikuwa wanazungumzia juu ya Masaya, juu ya Yesu Kristo ambaye hakuna uwezo wa kutufanya kuwa makuhani. Huyu ndiye hekima ya Mwenyezi Mungu. Biblia inaendelea kusema hivi ya kwamba huyu hekima alifanyika mkate, akasema mimi ndiye mkate wa uzima, akasema mimi ndiyo maji ya uzima. Kwa hivyo yeyote anayekataa hekima atakuwa amekataa mkate aliyopeana Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni.
Exactly.
Kitabu ni cha Methali 2:9. Mtumishi mwingine anaposoma Methali 1:23. Mtumishi mmoja anaposoma Methali 2:9 na mtumishi mwingine akasome Methali 1:23. Biblia inasema namna gani, watumishi?
Methali 1
23 nasema
inasema,
yes. Mtumishi mwingine anapoangalia Methali 2:9 inasema nini?
truth, truth,
Ukweli.
wisdom, learning, and good sense, these are worth paying for, but too valuable for you to sell.
Biblia inasema ya kwamba Haki, hukumu, unyoofu ama uelekevu ndio unasaidia katika kunyoosha mapito yetu. Kwa hivyo unapokuwa na hekima unaweza kutambua njia ya haki. Ukiwa na hekima unaweza kutambua njia ya hukumu. Ukiwa na hekima utakuwa mnyoofu katika njia zako. Biblia inasema nini, mtumishi?
Ndipo utakapofahamu haki na hukumu.
Biblia inasema ya kwamba ukiwa na hekima
Ndipo utakapofahamu haki na hukumu,
utafahamu haki na hukumu
na adili na kila njia njema.
na adili na katika njia njema. Kwa hivyo unapopata hekima lazima hukumu zako zitakuwa za kweli. Lazima utajua haki ya Yesu Kristo na hukumu zake Mwenyezi Mungu. Pia katika hiyo Proverbs inasema ya kwamba Roho Mtakatifu atamwagwa kwa ajili ya kupata hekima. Tunaposoma tena kitabu cha Yohana 10 fungu la 17, mtumishi inasema nini? Yohana 10 fungu la 17 inasema nini? Hekima anapeana roho, na huyu roho ni nani? Yohana 10 fungu la 17, na mtumishi mwingine anapofungua 16 Yohana fungu la 8. Yohana 16 fungu la 8, Biblia inasema nini?
It says, John chapter 10 verse 17.
Inasema nini?
The Father loves me. Yes. 17.
Inasema nini?
1, 1, 17.
Then 17 inasema nini?
Inasema, the Father loves me because I am willing to give up my life in order that I may receive it back again.
Yes. Huyo hekima Mungu anampenda kwa maana anapeana uzima wake ili sisi tukaupate na baadaye akaipokee. Huyu ni hekima anayenena hivyo. Mtumishi, Yohana 16 fungu la 8 inasema nini?
Naye akiisha kuja,
Naye Roho wa hekima akikwisha kuja
huyo atauhakikishia ulimwengu
atauhakikishia ulimwengu
kwa habari ya dhambi
kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
na haki na hukumu.
Mungu anasema kupitia kwa roho ya hekima atauhakikishia ulimwengu kuhusu mambo ya dhambi, kuhusu mambo ya haki ama hukumu, na kuhusu mambo ya hukumu. Kwa hivyo sasa Mungu kama amemtuma Yesu Kristo kama hekima ya kutuokoa, Biblia inasema nini kuhusu Yesu ambaye alifanyika hekima yake Mwenyezi Mungu? Kitabu ni cha Warumi 8 fungu la 10. Biblia inasema nini kumuhusu huyu Yesu Kristo ambaye ni hekima yake Mwenyezi Mungu kwa kumuokoa mwanadamu? Biblia inasema nini? Kitabu ni cha Warumi 8 fungu la 10, na mtumishi mwingine anaposoma kitabu cha Warumi 10 fungu la 10
Inasema, but if Christ lives in you,
inasema kama Kristo ako ndani yenu,
the Spirit is life for you,
oh, kumbe Roho wa Bwana ameuishwa ndani yetu,
because you have been put right with God,
kwa maana tumehesabiwa haki kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo ikiwa tunamkubali Yesu Kristo kuwa hekima yake Mwenyezi Mungu, ni uhakikisho ya kwamba tumepewa Roho wa Bwana, Roho ambaye anatutambulisha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ambaye alifanyika hekima kwa sababu ya kutuokoa kutoka dhambini. Biblia inasema nini? Warumi 10:10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
Kwa Kwa maana kutoka kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
na kwa kuwa kinywa
na kwa kuwa kinywa
ukiri hata kupata wokovu.
ukiri hata kupata wokovu. Kwa hivyo tunapokiri ya kwamba hekima ambaye ni Yesu Kristo aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ukombozi wetu, nasi kwa hakika tutampokea Yesu na tutampokea Mungu, na hekima itahakikishwa katika maisha yetu. Kumbuka msikilizaji, hekima inazalisha kufahamu, hekima inazalisha maarifa, na maarifa ndipo kunapatikana sheria 10 za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ufahamu inakufanya unaanza kuelewa mambo ya wokovu. Biblia inasema nini katika kitabu cha Wakorintho 1:21, 24 na 30? Tunataka kumuelewa huyu hekima aliyetumwa naye Mwenyezi Mungu anasema nini Mungu kuhusu huyu hekima ambaye ni Yesu Kristo. Mungu anasema nini? Ni Wakorintho ya kwanza 1:21. Biblia inasema nini mtumishi?
Kwa maana katika hekima ya Mungu
Kwa maana katika hekima yake Mwenyezi Mungu.
dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake,
Kwa mtumishi, rudia hiyo fungu.
kwa maana katika hekima ya Mungu
Kwa maana katika hekima yake Mwenyezi Mungu,
dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake,
kwa maana Mungu aliweka hekima, na kama dunia iwezi kutambua hii hekima ambayo Mungu amekwisha kuweka kwa ulimwengu,
Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Biblia inasema ya kwamba hekima aliyewekwa kwa kupendezwa kwake Mwenyezi Mungu ya kwamba alete wokovu kwa mwanadamu. Kwa hivyo tunapomhubiri huyu Yesu Kristo inaonekana kwa wengi kama upuzi, lakini hiyo ndiyo njia bora Mungu aliyoichagua kumuokoa mwanadamu. Nataka kurudia, Mungu kwa hekima aliamua ya kwamba na akapendezwa ya kwamba kupitia kwa Yesu Kristo mwanadamu ataokolewa. Kwa hivyo Biblia inaposema ya kwamba hili neno tunalolihubiri saa hii linaweza onekana upuzi kwa watu wengine, lakini hili neno la hekima ndilo Mungu aliweza kupendezwa nalo, ya kwamba tukilihubiri hili neno litalete utukufu kwake, litalete wokovu kwa wanadamu wote katika dunia yote.
Amen.
Biblia inasema nini katika fungu la 24?
It says, but for those whom God has called,
Inasema kwa wale wote sasa, baada ya kuhubiri hili neno la hekima, sasa kwa wote ambao Mungu amewaita,
both Jews and Gentiles,
Wayunani na watu wa taifa la Israeli,
this message is Christ,
hili neno ni Kristo
who is the power of God
ambaye ni nguvu ya Mungu.
and the wisdom of God.
Kweli hili neno ambalo tunalihubiri katika asubuhi ya leo, hili neno unapokaa katika nyumba yako unasikia tunafanya nini? Ni neno ambalo ni nguvu ya wokovu ambayo Mungu amepeana kwa wanadamu. Hii ndiyo hekima yake Mwenyezi Mungu katika kumwokoa mwanadamu. Nataka usikize msikilizaji vyema ya kwamba hili neno ambalo wengi wameliona kama upuzi, hili neno ambalo ni Yesu Kristo, hili neno ndilo kupitia hekima yake Mwenyezi Mungu akaona ya kwamba kupitia Yesu Kristo mwanadamu akaokolewe.
Hiyo ndio hekima ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hii ndio nguvu ya Mwenyezi Mungu. Mtumishi 1 fungu la 30 inasema nini? Biblia inasema Wakorinto ya kwanza 1:30.
Yes, yes.
Yes, Biblia inasema
But God has brought you into union with Jesus Christ,
ya kwamba Mungu ametupatanisha na Yesu Kristo.
and God has made Christ to be our wisdom.
Oh, kumbe Yesu amefanyika hekima yetu
By him,
kwa kupitia kwake.
we are put right with God.
Kumbe kupitia kwa Yesu Kristo tena tumehesabiwa haki. Yesu Kristo hekima ya Mungu ndiye pia amefanyika hekima yetu, ndiye pia amefanyika haki yetu.
We become
Kwa hivyo tunatakaswa,
God's holy people and are set free.
kwa hivyo tunatakaswa na kuwekwa huru, yaani tunapewa ukombozi kupitia hekima yake Mwenyezi Mungu. Kupitia Yesu Kristo tunapata kuhesabiwa haki. Kupitia Yesu Kristo tunaweza kutakaswa. Kupitia kwa Yesu Kristo tunaweza kuwa watu wa hekima. Kupitia kwa Yesu Kristo tunawekwa huru. Katika msalaba tumewekwa huru.
Yes.
Katika msalaba wa Yesu Kristo tumehesabiwa haki.
Amen.